Haraka haraka, walimu wa hii shule wakuja hapa mbele. Teachers.
Wahi pokea mtu kama huyu hapa, mheshimiwa mtu mkubwa.
Huru ama tuko huru, si ndio? Haya, asante.
Asante.
Na walimu na BOM members. Nzuri. Mimi haswa huwa nina
Zengeni.
Na mimi niliona IEBC imefanya kazi mzuri. IEBC imefanya kazi ambayo hata mimi kama Mkenya nimepatia IEBC trust kubwa sana, kwa sababu mara mingi huwa tunalia IEBC iko na shida. Walikuwa tayari kwa matamshi zao kwa campaign wakisema hii uchaguzi ya Ol Kalou, inaitwa Ol Kalou, kwamba tayari imepangiwa kuibiwa. Si mlikuwa mnasikia hivyo? Mara wanasema wameleta polisi kuintimidate watu ndio waibe makura. Lakini IEBC naishukuru sana, imesimama kizatiti ikasoma results vile zilikuwa. Na mimi nataka tupigie IEBC makofi kwa tunapatia IEBC kongole kwa kufanya kazi vyema. Na ilikuwa ngumu sana, macho yote ilikuwa pale. Mambo yote, magwiji wa siasa wakirusha midomo, wakirusha ushujaa wao, wakiambiana yani makali makali kila siku. Lakini aliyekuwa Secretary General ambaye aliambiwa akae kando kidogo, mimi nikawekwa pale, ametolewa kwa ile kazi ambayo alikuwa anafanya kwa Senate. Haikukuwa kisiasa. Unajua kule kwa Senate kuna standing orders zao. Walifuata standing orders zao. Wakiona kwamba mtu amepewa kazi fulani na labda hafanyi vilivyo, wako na haki ya kubadilisha. Kwa hivyo haikukuwa chuki yoyote, haikukuwa kuonewa kokote, ilikuwa kazi ya Senate wakifanya kazi yao kwa kufanya mabadilisho ili waweze kuendesha kazi zao vizuri.